Baba, ninakutamani, mwalimu mwema, ninakutamani, unitawale.
Ninakutamani Roho wa Bwana, ninakutamani unitawale.
Baba, ninakutamani, Roho wa Bwana, ninakutamani, unitawale.
Hosana. Oh, ninakutamani Roho wa Bwana, ninakutamani unitawale.
Bwana, ninakutamani, mwalimu mwema, ninakutamani, unitawale.
Ninakutamani Roho wa Bwana, ninakutamani unitawale.
Tunakushukuru asubuhi ya leo, Mfalme wa ajabu. Tumesonga katika jengo la madhabahu yako Ebeneza.
Ee Bwana wa mabwana,
Tumeingia katika hekalu yako asubuhi ya leo.
tunasema ni asante asubuhi ya leo Mungu, kwa sababu umetujalia tumefika mahali hapa Bwana, umetujalia, umetuwezesha kuweza kusikia neno lako Mungu.
Tunakushukuru maana umekuwa mwaminifu katikati ya wiki. Bwana, tumeona ukitenda miujiza, tumekuona Ebeneza ukisimama pamoja nasi wiki nzima.
Tunataka kutumikia Mungu Jehova Jireh, tunataka tukutumikie Mungu wa miungu, tunataka tukutumikie Mungu wa Farao, tunataka tukutumikie Mungu wa Eliya, tunataka tukuabudu mahali hapa, kwa sababu wewe ndio Mungu aliyetutoa kwenye nchi ya Misri, ulitutoa kwenye mikono ya Farao tukiwa hatuna namna na uwezo wowote, lakini ulikujia sisi kama Bwana, sisi wenye dhaifu, sisi ambaye hatujui kukuomba, lakini ulitunyenyekea tukisema, Bwana, ni wasaa kama huyu Musa aende Misri akakomboe watu wako Bwana.
Maana Bwana, kuachana wiki, mfalme wa ajabu, imegharimu mkono wako. Ni wengi Yesu Mwana wa Mungu wamepoteza hata na wapendwa wao katikati ya hii wiki. Mfalme wa ajabu, umetulinda kama wanasheria, umelinda jamii zetu Ebeneza, umelinda hata na watesi wetu ambao wako bara, mfalme wa ajabu. Na Ebeneza, umelinda kwa ujumla kanisa lako, na Bwana tunakutana tena siku ya leo, tumekutana tena mahali hapa tukiwa hali ya utukufu salama. Tunasema ni asante mfalme wa ajabu, maana wewe ni Mungu unayeishi na kutawala.
Maana tulipompatia mwalimu wa ukombozi, ambapo ni wewe ulijitia kwa mkono, ulitutoa katika magonjwa Bwana, ulitofautisha na vifo Bwana.
Karibu zaidi katika maisha yetu, na asubuhi ya leo tunakualika mahali hapa, tunakualika mfalme wa ajabu, ukashuke na kutenda miujiza, maana wewe ni Mungu unayeishi na kutawala.
Tunakataa roho ya vifo katika hii maisha yetu, tunakataa roho ya vifo Mungu wa miungu, tunakataa roho ya vifo katika ajali yoyote Bwana, tunakataa roho ya vifo kupitia mkono wa wachawi Bwana, tunakataa roho ya vifo kupitia mikono ya waganga Mungu, tunakataa roho ya vifo kupitia ene anga yoyote Bwana, ambapo sio hujapanga Mungu wa miungu, ambapo hujapanga Mungu wa miungu, isije ikawezekana kwa mikono yetu, bali iwezekana kwa mikono yako Bwana.
Karibu mahali hapa mfalme wa ajabu, kabidhi wanarika wa kanisa hili, wacha Bwana ukawatoe mahali hapo, wacha Bwana ukawalete mahali hapa kwa utawa na ufahamu. Tunakuhitaji mahali hapa Ebeneza, uwepo wako ukawe mahali hapa mfalme wa ajabu, ukawe ukale mahali hapa, maana tunahitaji tukakuone, tunakuhitaji Ebeneza, ukainua ukikuza mahali hapa, maana wewe ni Mungu unayeweza yote, hakuna Mungu mwingine tena kama wewe.
Siku zetu za kukuabudu ni siku kama hii, ambapo ulitenga ni siku ya leo inakuwa tukutana wewe Jehova Jireh.
Tunalihimidi jina lako tukisema wewe ni Mungu. Tunalihimidi jina lako, maana ni jina ambalo Jehova linastahili.
Hii ndiyo siku ambapo Naama amekutana wewe. Hii ndiyo siku Naama unakukutana uponyaji wake.
Asante maana unastahili. Nayo majina mazuri, lakini lako ni zaidi.
Hii ndiyo siku Bartimayo alipatana na uponyaji wake.
Asante maana unastahili utukufu.
Hii ndiyo siku ambayo uliitenga ya kunena na wewe Bwana wa Bwana, ya kutengeneza afya yako Mungu wa miungu.
Wewe ni Mungu unayeishi na kutawala. Wacha Bwana ukakuze uwepo wako mahali hapa. Tunahitaji baraka zako, mfalme wa ajabu.
Wewe tengeneza huduma ndani yetu ili tupate kuhubiri neno lako, neno la uzima, neno la wokovu, neno la uponyaji.
Tunahitaji baraka zako Ebeneza, tunahitaji baraka zako, maana wewe ni Mungu unayeweza yote. Hakuna Mungu mwingine tena kama wewe.
Ni wewe tu Bwana mabwana, achilia neema, achilia anga yako, achilia wokovu ndani ya watu wako.
Karibu mahali hapa, mfalme wa ajabu, ukashuke na kutenda miujiza yako, ukashuke na kutugusa tukiwa mahali hapa.
Tukichukua vijana mikononi mwako Bwana, saidia wanarika mahali hapa Bwana, saidia wanarika ee Bwana wa Bwana, ukutane haja ya moyo yao asubuhi ya leo, ukutane haja ya moyo yetu Bwana wa Bwana, bali tumejibeba na mizigo mizito mizito ambapo hatuwezi kama tukiangalia Jehova Jireh, hatuwezi kama tunatumia akili zetu, hatuwezi hata tukiangalia masomo yetu hayafiki mahali umefikiria Bwana.
Yesu mwana wa Mungu, tunakuhitaji Ebeneza, tunakungoja mahali hapa unaposhuka na kugusa wengine. Tuko mahali hapa tunangojea mguso wako, maana mguso wako ni wa kipekee, maana mguso wako ni wa baraka, maana mguso wako ni wa ukali. Yesu, mguso wako kuna nguvu. Asante maana unastahili utukufu. Hakuna Mungu mwingine tena Uhimidiwe, utukuzwe Baba, unastahili. Jina lako ni kuu zaidi ya kitu kingine.
Ninatambua jinsi unavyowaza, sio jinsi ninavyowaza mimi.
Asante Yesu mwana wa Mungu, tunaposhuka na kuzuru wengine, tuko mahali hapa sheni, mfalme wa ajabu, tunangoja mguso wako mahali hapa, tunangoja Bwana ukatutembelee, tunangoja mfalme wa ajabu, oh Yesu mwana wa Wewe uonekane katika mahali hapa, katika hekalu lako, mfalme wa ajabu, wakiwa Bwana hawawezi mfalme wa ajabu, wako nazo shida itakwamishwa maombi.
Unafikiria Jehova Jireh, wewe ni zaidi ya manukato, wewe ndiye zaidi ya manukato, wewe ndiye zaidi ya manukato, wewe ndiye zaidi ya yale yaliyonipiga mimi, wewe ndiye zaidi wewe kimbilio, wewe ndiye pahali pazuri mtu akinyenyekea ndani yako anapata maisha mema. Wewe ndiyo zaidi ya manukato. Baba, ninaomba nishuke ili wewe ukainuliwe.
Yesu mwana wa Mungu, chukua hoja za kila mmoja.
Ninaomba nishuke ili ukainuliwe Bwana, ili uinuliwe Mungu.
Mfalme wa ajabu ambaye ataingia katika hekalu lako akiwa Bwana hasikii vizuri, tunatangaza uponyaji mahali hapa, tunatangaza uponyaji mahali hapa.
Ninakuinua katika hii madhabahu, ninakuinua katika hii ministry, ninakuinua kwa sababu chenye umenifanyia Mungu wa miungu, maadui ambayo walitenga nayo, vizuizi ambayo ilikuwa inanikumba, ni wewe ndio umeondoa.
Wacha Bwana roho ingie mahali hapa akapatane na uponyaji wake. Asante maana unastahili utukufu. Asante kwa Mungu mwingine tena kama wewe. Uhimidiwe, utukuzwe maana unastahili.
Baba, naomba uniondoe katika mikono ya Farao, naomba uniondoe katika mikono ya Beli, naomba uniondoe katika mikono ya Shetani, naomba uniondoe katika mikono ya masengenyo.
Kila kitu. Asante Baba.
Naomba uniondoe. Hey, Mungu miungu, nitakuhitaji mahali hapa Bwana, ninakuhitaji mahali hapa Mungu. Achilia uwepo na neema yako, ukutane watu wako asubuhi ya leo Bwana wa mabwana. Hey, ulitupa jina yenye mamlaka, ulitupa jina yenye wokovu, ulitupa jina la uponyaji. Hiyo jina tunakaa nayo, hiyo jina iwe ngome yetu, hiyo jina iwe pali petu pa kupumzika, ile jina iwe mavazi ambayo tunavaa, ile jina iwe chakula ambayo tunakula, ile jina ile jina ambayo ilibomoa ukuta Yeriko ikaanguka chini. Ila jina tutainua mahali hapa, ila jina Mungu mwingine hakuna Jehova. Hey, Baba, oh, Jesus. Jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo hilo jina, ngome nyingine sina. Nitamkapo hilo jina, ngome nyingine sina. Jina
La Yesu ni ngome yangu,
Yesu wangu, ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
haleluya.
Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Jina la Yesu ni ngome yangu, jina
Jina lake hilo, jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo
jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Oh, jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Asante Jehova.
Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Jina la Yesu
Jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo
jina hilo,
ngome nyingine sina.
Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Oh, jina yenye uwezo ni ngome yangu, jina ya mamlaka ni ngome yangu, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Inuka Bwana Jehova, unastahili sifa. Tuko mbele zako Jehova, tunahitaji neema kutoka kwako Rabii. Tupe neema na kibali Jehova ya kuinua jina lako.
Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Jina la Yesu Jina la wokovu ni ngome yangu, jina la amani ni ngome yangu, nitamkapo hilo jina, ngome nyingine sina.
Asante Jehova, asante kwa neema, asante kwa wema wako. Tunainua jina lako tukisema ni asante kwa yale makuu ambayo umetenda Jehova. Tupe neema na kibali.
Nitamkapo hilo jina, ngome nyingine sina. Jina
La Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Hosana. Zaidi ya vile niombavyo, Bwana anaweza kutenda zaidi ya vile niombavyo.
Jehova asante Jehova, tunaomba neema Jehova, tunaomba kibali kutoka kwako Jehova,
Bwana anaweza kutenda zaidi.
Zaidi ya vile niombavyo,
Hosana, Bwana anaweza kutenda zaidi ya vile niombavyo. Bwana anaweza kutenda zaidi ya vile niombavyo. Bwana anaweza kutenda zaidi ya vile niombavyo. Bwana anaweza kutenda zaidi.
zaidi ya vile niombavyo, Bwana anaweza kutenda zaidi ya vile niombavyo.
Hosana,
Bwana anaweza kutenda
Hosana, zaidi ya vile ninenavyo. Bwana anaweza kutenda zaidi ya vile niombavyo. Ni Bwana anaweza kutenda zaidi.
zaidi ya vile niombavyo. Bwana anaweza kutenda zaidi ya vile niombavyo. Bwana anaweza kutenda.
Oh, zaidi ya vile nisemavyo.
Jehova.
Bwana anaweza kutenda Yesu anaweza.
Yale nisiyoyaweza Bwana anaweza.
Sema yale yaliyonishinda Yesu anaweza.
Yale nisiyoyaweza Bwana anaweza.
Hosana. Naomba tuende mbele za Bwana kwa sababu tuna changamoto katika maisha yetu.
Asante Jehova.
Tuna changamoto sana ya magonjwa, tuna changamoto sana ya kulipa school fees, tuna changamoto sana ya kujitibu sisi wenyewe, tuna changamoto ambayo tunapitia sio sisi wenyewe. Ni Mungu ambaye anatupitisha kwa changamoto yoyote. Ni Mungu ambaye ametushika mikono yetu, ndio maana tunapita kwa njia yenye ifai. Ni Mungu ametushika njia yetu, ndio maana tunapita katika mapaja mahali ulipotenga. Ni Mungu ameshika mikono yetu, ndio maana tunapita mahali shetani ameweka mitego. Ni Mungu ameshika mikono yetu, ili ndio maana tunaweza kupitia maisha ambapo watu wengi walisema tutaweza. Asubuhi ya leo tunasema kama sio Mungu kutupitisha, hatungekuwa mahali hapa ya Bwana. Tunatamani kutembea na Mungu wetu, Mungu aliyetupenda Israeli, Mungu ambaye anapigania watu wake, Mungu ambaye anararua simba na midomo yake. Baba, nasema ni asante ulipokuja Samsoni, wakati Samsoni aliishiwa na nguvu, kwa watu Filisti walitumia njia nyingine wakamaliza katika mahubiri yake. Baba, tunasema ni asante uliporudishia Samsoni nguvu nyingine, wakararua simba na mdomo yake. Baba, nasema leo utatupatia nguvu zingine. Baba, nasema leo utatupigania mahali hapa. Baba, nasema leo utafungua mipaka zetu. Baba, ninasema leo napata uponyaji kutoka nyumbani yako. Baba, ninasema leo watu ambao wamefungwa watafungwa kwa asubuhi ya leo. Watu ambao wako gerezani watakuwa na uhuru asubuhi ya leo. Watu ambao wamebebeshwa mizigo mizito mizito leo wanawacha uhuru katika jina la Yesu Kristo. Baba, natamka leo ni siku ya furaha. Natamka leo tumepatikana kwa hii nyumba, tunasema ni wewe Bwana, kama sio wewe Mungu wa miungu.
Yesu mwana wa Mungu.
Daudi anasema kila mara tumsifu Bwana.
Mfalme wa
Ina maana gani tukimsifu Bwana? Tunapata faida gani tukimsifu Bwana? Tunapata faida gani tukimtukuza Bwana? Kumbe kukutukuza kuna mabadiliko. Kuna kumtukuza Bwana kuna eneo jingine. Kumtukuza Bwana kuna anga nyingine. Kupokea neno la Mungu kuna anga nyingine. Kuzama kwa ndani ya salvation kuna matokeo Bwana. Mungu, naomba unisaidie asubuhi ya leo, ni ukiweza kupiga maadui zangu, ukiweza kunitoa kwenye mitego, ukiniweza Bwana, uniponye Bwana, kwa sababu ninashuka kwenye anga yako, ninashuka Bwana, ninashuka chini ya miguu yako, ninashuka nikisema mimi ni mdogo tu Bwana, uliweka pumzi ndani yangu. Ninatamani uponyaji kutoka kwako Jehova Jireh, natamani huduma yako itendeke ndani yangu, natamani wokovu wako ionekane kwa nchi nzima, natamani ulimi wako nitamke neno katika kinywa changu, ninaomba unichore katika dunia yangu. Baba, nasema ni wewe Bwana, sina mwingine Jehova Mungu wa miungu. Nikaleta mama yetu Maria mkononi mwako, ninaleta mama Maria mkononi mwako e Bwana. Unajua jinsi alivyo e Bwana wa Bwana, unajua maisha anapitia Bwana. Shetani amemtendesha, shetani amemhangaisha, shetani amemtesa, lakini nasema leo katika jina la Yesu Kristo utafungua mipaka yake, utafungua minyororo ambayo ilifungwa na shetani, utamwacha uhuru kwa uzima wake. Baba, mpiganie Jehova Jireh mahali alipo e Bwana, maana alizunguka mstari mzima na kupata uponyaji. Amekuwa akikutumikia Bwana, muonekane mamake Mwalimu Mungu. Baba, ninapenda mkononi mwako. Ni wewe ndio Mungu wa miungu, wewe ndio Mungu wa miujiza. Ulipokuja Naamani Mungu, Naamani aliona ukishuka kweli, ulishuka Bwana. Shuka kwa Mungu, kwa Maureen ya maisha yake Bwana, shuka ndani ya nyumba yake Bwana, shuka kwa uponyaji wake Bwana. Mungu, nasema ni wewe tu Bwana, hakuna Mungu mwingine tutakimbilia Mungu mahali hapa. Tutainua jina lako Bwana. No. Ah, ah, ah.
Kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana?
Mano machalo kodi Jehova pok wayudo. Onge.
Mungu wetu, nani kama wewe?
Nani kama wewe Bwana? Kama wewe Bwana. Nani kama wewe Bwana? Mungu wetu.
Nani kama wewe?
Nani kama wewe Bwana? Kama wewe Bwana. Nani kama wewe Bwana? Mungu wetu.
Uwepo wako Bwana uwe nami. Uwepo wako Bwana uwe nami.
Uwepo wako Bwana uwe nami. Uwepo wako Bwana uwe nami.
Uwepo wako Bwana uwe nami.
Uwepo wako uwe mahali hapa Yesu. Uwepo wako, zako ziwe mahali
Uwepo wako utembee nasi.
Uwepo wako
hapa.
Uwepo wako inene na roho zetu Bwana.
Bwana uwe nami.
Uwepo wako uwe nasi.
Uwepo wako Bwana uwe nami. Uwepo wako Bwana uwe nami.
Uwepo wako Bwana
Uwepo wako Yesu.
Kama
uwe